UWB TV, Uso wa Bwana.
Lakini Biblia inasema Yona baada ya kupata maagizo, baada ya kusikia Mungu alichokisema, baada ya kushirikishwa maono ya Mungu kuhusu mapenzi ya Mungu juu ya mji wa Ninawi, maandiko yanasema Yona akaamua kugaili, kukwepa uso wa Bwana, asiende Ninawi na aelekee sehemu inaitwa Tarshishi. Akashuka mahali panaitwa Yafa. Biblia inasema akakuta kuna merikebu iko pale. Biblia inasema Yona akapanda ili aelekee zake wapi? Tarshishi na sio Ninawi. Na alipopanda katika merikebu ile, Biblia inasema akashuka katika shiti kule chini. Nilikwambia maana yangu kubwa ni kwamba Yona na shetani walikubaliana kufanya jambo ambalo si mapenzi ya Mungu. Wakati Yona amekimbia asifanye mapenzi ya Mungu, na wakati matatizo yanatokea katika merikebu aliyopanda, yeye akapewa usingizi na shetani. Lala bwana. Wala usiwaze kama umekosea. Nikienda mbali zaidi, najaribu kufikiria kwamba sio tu kulala, kwamba hata alichomwambia Mungu adharau, sio? Maana amedharau hadi sauti ya Mungu. Unajiuliza, huyu nabii wa Mungu aliyedharau mpaka sauti ya Mungu ana ujasiri gani wa kulala? Yaani ndani hana hata maumivu hata chembe ya kusema nimekosea. Biblia inasema akalala usingizi kabisa. Usingizi ni wa Mungu. Huo usingizi ni wa kimungu. Shetani alikuwa amempa amani ya kutosha yule Yona mtumishi wa Bwana ili aende mbali na mapenzi ya Mungu, ili aende mbali na kusudi la Mungu. Nimekuambia, unapoona uko sawa na Mungu, kataa usingizi kwa jina la Yesu. Usijiunganishe na amani ambayo haitokani na Mungu. Shetani atakupeleka mbali. Shetani atakupeleka mbali. Gombana na Mungu. Wale watu walipokuja kumwamsha, ambaye kiongozwa na Oza alipoenda, akamuuliza, una nini wewe ulalaye usingizi? Amen. Akimaanisha katika tabu tuliokuwa nayo, watu tunatupa shena zetu, watu tunalia, tunajua itapasuka kichombo tutazama, lakini wewe umepata utulivu wa kiasi gani mpaka umelala? Una nini wewe ulalaye usingizi?